Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimshukie bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama kawaida, kabla huwa hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati yetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tuondoke ile hali ya kuwa hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Maudhui yetu ya leo tutasoma kwa kuona zaidi ya kwa kuangalia, na mwenye kuchukua video sijui yuko wapi. Ni masala namna kumkafini maiti. Tumefika katika kukafiniana maiti. Kumkafini maiti, lengo na madhumuni ni kumsitiri maskini mwanadamu. Mwenyezi Mungu amelazimisha usitiriwe ukiwa umekufa. Kwa nini usijistiri ukiwa hai? Subhanallah. Mwenyezi Mungu alazimisha, hii ni faradhi. Lao kuna mtu atazikwa hakustiriwa, tutapata madhambi kila alokuwa aweza kumsitiri yule maiti. Lao tukajua hapa Mombasa kuna maiti yuwazikwa hakustiriwa, sawa mwa kiume sawa mwa kike, tutapata madhambi kila atakayekuwa alikuwa aweza kulisimamia jambo kama lile na hakulifanya. Wewe atakaostiriwe maiti, kwa nini usijistiri ukiwa hai? Na maiti stara yake ni kinyume na aliyokuwa hai. Maiti husitiriwa mwili mzima, ila ikiwa maiti ule ni muhrim. Na pia wanazuoni wametofautiana katika muhrim, lakini jamhuri ya wanazuoni wasema muhrim kama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ule alokufa alioangushwa na kipando, aliwaambia wamfinike ila uso, kwa sababu yeye atafufuliwa mulabbiyan. Wale waliokufa hali ya kuwa wamehirimia wakifufuliwa tu watafufuliwa na wao labbaik Allahumma labbaik, ya salam. Lakini maiti mwingine yoyote hufinikwa kichwa mpaka miguu, hata kama amekufa kwenye jihadi tafinikwa, haoshwi tu. Ule alokufa katika vita baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu haoshwi, lakini kukafiniwa hukafiniwa. Na ndio hata ukaona yule sahaba alokuwa ameoa miskini, kama usiku wa leo umeoa au mtana, almuhimu alikuwa ameoa, akasikia utangazwa jihadi, akatoka, hakuna nafasi. Wajua zamani ni hayo, wewe utapanga yako, ukimaliza wewe ndio ukateke maji ndio uje uoge, sio nyumbani utaingia choni tu, au pengine choni huko huko ndani self contained, sio ndio mwaita. Yeye amekwenda amefanya yake ya kufanya jihad, kaona mimi kaenda kutukua, kaenda nende niteke mai mpaka nrudi, watu watakuwa wameshatoka. Akatoka kwenye jihad, hakuwa hata kuoga. Mtume swalla sallam akasema ameogeshwa na malaika, lakini hakuna kuoshwa tena. Sasa mimi na wewe tufe hatukuoga, ndio uzuri ukimaliza kaoge.
Hatutojua sisi fulani alikuwa yana ameswali rakaa mbili au rakaa tatu. Siri yako hiyo. Kwa hiyo ukimaliza nenda kaitwahirishe. Kwa hiyo maiti husitiriwa mwili mzima, na hakuna maiti hafai kusitiriwa, ila sisi twajua kumkafini maiti kisisi na kuna kumkafini maiti kisharia. Sharia ni kumsitiri kwa namna yoyote, chochote ambacho kwamba kitamsitiri, hata ukatukua fuko mwanzo mpaka mwisho ukamtia ndani, ukalipiga zipu, umemsitiri? Kumsitiri yafaa kumswalia. Lakini tumezoea kwamba kumsitiri, kumkafini maiti ni kumweka kwenye nini? Kafani. Na kafani sisi huita nini? Sanda. Na hakuna zawadi mbaya kama sanda, hakuna. Na mtu akikupa sanda zawadi huona kama hakupendi, na amekupa kitu huna budi utakitumia. Manake kuna kitu aweza akakupa. Sasa mimi nimekupa mobile, waweza usiitumie? Kweli si kweli? Naweza kukupa simu mpya hii, nishika zawadi, ni mfano. Nikakupa shika zawadi, ukitoka ule inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yako tena hiyo itatumiwa na muko au isanda wababaisha hapa kuambie mimi nimekupa simu au nimekupa pesa, shika $100 hii pap, umetukua ukaitia mfukoni, ukitoka msikitini inna lillahi, yako ile $100 ya nani? Mwawarithi. Pengine warithi mwenyewe huzengea kwenda kuvutia unga. Lakini nikikupa sanda au kinipa sanda, sina budi kwenda nyumbani, mke wangu, leo mmepewa zawadi ni kwa hii ndio sanda yangu. Hoyo hakupendi, hoyo asidi, hoyo kupigia fali ya kufa. Kwani akuombea kuishi ndo hufi? Na kuombea kufa. Ni wangapi sisi wapiza wafe hawafi? Ni wangapi waombea Mungu, ya Rabbi niekee babangu, niekee mamangu. Idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Mwenyezi Mungu asema wakati ukija hakuna tena, hakuna kucheleweshwa wala kuongeza, hakuna kuextend, hakuna extend wala hakuna kufupingilizwa, time ni ile ile. Muhimu husnul khatima. Yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil. Kwa hiyo sisi kafani tumezoea ni kuwekwa kwenye sanda, lakini la mtu hatowekwa kwenye sanda, tafinikwa na buibui, tavalishwa nguo nyingine, sio hii. Je, itakuwa ni kafani? Itakuwa haikuwa kafani? Itakuwa ni kafani, ila hii ni nguo nyeupe ni bora. Kwa hadithi ya Mtume swalla sallam, Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametutaka katika kafani vitu viwili. Cha kwanza iwe nyeupe, albisu au ilbisu min thiyabikum albidha wakafinu fiha mautakum, vaeni, pendeni kuvaa nguo nyeupe. Na ndio haikupokewa, msikilize kwa makini, nisikilize kwa makini, haikupokelewa kuwa Mtume Muhammad SAW sallam aliwahi kuvaa nguo isokuwa nyeupe. Juba alikivaa rangi tofauti tofauti, nguo ni kama hii, kuna na lile la kuvaa juu ya hii, lile laitwa juba, wengine huita bushti, umefahamu, liite utakavyo, lile la juu. Lakini ile nguo yake ambayo akivaa haikupokelewa kwa Mtume alivaa nguo isokuwa, sijui mnifahamu hapa Kiswahili, kwa maana nguo zake zote zilikuwa nini? Nyeupe, ila juu ndo alikivaa. Leo akivaa kanzu nyeupe, leo ataivalia juba ya blue, kesho ataivalia la green, kesho kutwa ataivalia kadhaa kadhaa kadhaa. Tuko hapa na ndio yeye na yeye pia akatutaka sisi, lakini wewe ukivaa utaitwa Mr. White.
Imam Shafi asema nguo nyeupe huleta waswaa moyoni. Nguo nyeupe huleta waswaa moyoni. Ukupa waswaa, ukivaa nguo nyeupe usikia waswaa, roho yako yawaswika kuliko nguo rangi yoyote. Na katika nguo ambazo kwamba au rangi ambazo kwamba yaleta dhiki kwa mwanadamu ni rangi ya zambarau. Hiyo rangi ya zambarau huitwa nje purple. Hii ni Mungu ameijalia rangi hii haiwasuishi roho. Bali kuna mmoja alikuwa chumba chake amekitia rangi ya purple, kila siku headache, kila siku headache. Wakamwambia hebu badilisha rangi, rangi ya purple si nzuri, sikuwe na mashetani. Haa, wajua kuna rangi Mungu, hizi rangi usizione hivi, Mwenyezi Mungu amezipa siri ndani yake. Kwa mfano rangi ya blue ni rangi haikupi appetizer. Wewe ukiwa nyumbani kwako mpaka rangi ya blue kama polisi, uiwe hutokula, hupati kula kula. Na dalili, wewe ushawahi kuona tunda rangi ya blue? Ushawahi kuona tunda rangi ya blue? Halivutii. Haivutii katika kula rangi ya blue. Wale polisi hula tu kinguvu, lakini kule polisi hakuvutii rangi ya blue blue. Na katika rangi ivutiao ni yellow. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponena iye katika Qur'ani, aliponena, alipoambia wale faqi'u launuha tasurru an-nadhir. Na ndio kaona leo taxi zote zimetiwa rangi gani? Yellow. Sijui matatu lazima zitiwe fita. Yellow ni kitu huvuta mato, utake usitake utaangalia. Hizi rangi zina siri kubwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatupendelea sisi tupende nguo nyeupe, kuvaa nguo nyeupe. Na ndio kaona bibi harusi huvalishwa veli jeupe na bwana harusi akapiga suti nyeupe, akatia tu na bolta ile kidogo cheusi. Ule Mugabe alinena wazungu walivyokuwa hutudharau sisi wa Afrika mpaka tairi wameziweka nyeusi. Kwamba sisi twastahiki kuwa chini siku zote, ati tairi hawakuona rangi mpaka nyeusi. La, hii si alama, ila rangi nyeupe ina sifa mbili. Sifa ya kwanza huwasuisha roho. Sifa ya pili ina tabia ya kufukuza joto. Sifa ya pili ina tabia ya kufukuza nini? Yaani wewe ukiwa husikia joto kwa nguo nyeupe, ukivaa nyeusi nkiama, umeingia kwenye hita. Cheusi huvuta sana joto sana. Rangi nyeusi ina tabia ya joto kweli kweli, na rangi nyeupe ina tabia ya kufukuza lile joto. Pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametutaka katika kafani tuangalie kafani iliyokuwa mzuri zaidi. Yaani kwa maana kama alivyotuambia katika hadithi iko katika Musnad ya Imam Ahmad na Sahih Muslim, atuambia idha waliya ahadukum akhahu falyuhsin kafanahu, ikiwa wewe utakumkafini mwendani wako basi muangalie kafani nzuri, sio mwete tunubari, sio mwete kitambara cha tanga. Ukiwa kitambara cha tanga, tanga ile ya baharini, ataka kafani nzuri. Na muona hii ni kafani hii pia katika mashono yake kuna tofauti. Najua kafani atakayetengezwe lao ukivaa haitokuathiri. Ule mshono hushonwa kwa namna haukuweki alama katika mwili. Angalia, angalia, huyu umekufa lakini sisi bado twamtunga tunga. Kwa hiyo Kafani nzuri iwe ni nyeupe. Wanazuoni wakatuambia maana kuwa ni nyeupe kwa sababu cheupe hakistahimili vumbi na cheupe hakistahimili uchafu. Kwa hiyo ile maiti ukishakumvesha nyeupe hubidi umpeleke kumzika, simuweke tena. Tulielezea kumuosha maiti na tukayaonesha namna yatakiwa kuwekwa katika kuoshwa, lakini inapokuja katika kumkafini maiti, uzuri maiti akafiniwe awekwe kama namna atakavyoswaliwa. Wewe maiti wamswalia vipi? Hapa itakuja suala, ikiwa mwanamume ikiwa mwanamke. Asli hakuna hadithi ya kuwa mwanamume atakiwa kitwa ikiweko mahala fulani na mwanamke kitwa kiweko mahala fulani. La, hadithi iliyoko ni mtumi mwanamume akimsimamia wapi na mtumi mwanamke akimsimamia. Lakini je, kitwa kilikuwa upande gani? Hapa ndipo masala ambayo kwamba tumeatiwa nafasi katika dini. Nikisema tumeatiwa nafasi katika dini, namaanisha kwamba wewe angalia, kama imamu wataka kumswalia maiti ni wa kiume, kitwa kiko wapi? Nenda kwenye kitwa, kiwe kimewekwa kokote. Tunaye maiti leo hapa? Mbona hucha kila mmoja huyu, innaka mayitun. Mimi niko tayari, mimi nilale, mimi mwenyewe nilale, nitoe maelezo, utanifanyia? Mbona Ahmad uniteka? Atateka kwamba maiti atakuwa akieleza. Kuna kiswa kimoya kilitokea, bwana mmoja alikwenda kwenye darasa namna hii, akasikia shekhe uelezea, pengine ukimbia hata sanda upande unu hataki kwa. Alikwenda darasani akasikia shekhe uelezea mambo ya kaburini. Bwana, ukitiwa kaburini watakuja malaika wangapi? Wawili, na wakija huwa ardhi ya tetema na fujo zahma. Watakuuliza man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, ma islamuka, ma qiblatuka. Yale masala ambayo kwamba tumesomeshwa kuanzia tukiwa vijana, si ndio? Ukijibu sasa ule bwana akawa ameyashika akasema, sasa ule shekhe akamwambia ukijibu hayo wale malaika hukutia peponi. Sawa sawa. Ule bwana siku hiyo akamwambia mke wake, mke wangu mimi kesho hufa, mimi kesho hufa. Wayua tena makaburi kama design ya hapa Kikoani huwa liko standby, ngoja ya mtu tu. Wewe usiwe na hamu, liko tayari. Akasema, akaenda akalipia kaburi, bwana ili niekee mimi. Kivipi? Mimi kesho takufa. Mule ataka senti, katukua senti. Sasa ule akaenda kaingia kaburini na sanda yake akaifinika mwenyewe, akaifinika ile sanda, kana mimi khalas, mimi nimeshakufa. Ye mwenyewe unena, mimi nimefanya nini? Mimi nimekufa. Sasa hungojea nini? Malaika. Lakini kwa bahati makaburi yao ni kama yale ya kwetu ya Amu, hayana boma, ni ndiye watu hupita. Kukafiki siku hiyo kuna dini ya kina Hare Rama Hare Krishna hupita na mabeni yao ile gong, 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 gong. Akasema hilo iliambia malaika wakija wanakuja na nini? Na masauti na mitikisho, utasikia ardhi hao wayao. Sasa wale wakifika karibu ya akatoka pale kaburini, Allahu Rabbi. Ah, jamaa atamwandika kwa marungu, tandika kwa marungu kweli kweli, wakamtandika. Basi akawa taabani, akarudi nyumbani. Vipi? Kaambia alikuwa nife, lakini bado siku zangu. Akaketi siku hiyo, amekwenda tena darasani kama hivi. Sasa mtu akauliza, Ustadh, najua ulituelezea, lakini mimi nilipatikana na dharura nikatoka.
Kule kaburini mtu akiwekwa, huja nani? Akaambia huja malaika wawili. Ehe, ufanya nini? Wakakuuliza, kuuliza nini? Basi ule bwana aliinuka akamwambia, Sheikh, pole, mimi nimepambana nayo live. Kwanza hao malaika si wawili, mengi. Si masala ya kueleza vitabuni, mimi ni masala mmeshawahi kufanya nini? Kupambana nayo mwenyewe. Hawana Allah man rabuka wala ni wewe jibu utakalo utakula mbati. Tena wako wengi kweli kweli. Imamu au wewe mwenye kumpekea maiti. Maanake zingine ni sisi umlazimisha imamu. Janaza limewekwa, sema geuzeni geuzeni. Maiti jamanini. Jina? Ha? Bashir. Bismillah. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu. Umemuona huyu Bashiri? Songea huko. Sasa umemwona huyu Bashiri? Jamani, nataka muangalie. Amelala hivi. Tuseme hivi ameshalala, ndio khalas uko ndani ya janaiza. Manake sasa tukizungumza kuwa maiti tutamkafini kwa ndia ambayo kwamba ile ile ambayo kwamba lao tutataka kumswalia ndiye tungefanya nini? Tungefanya nini? Tungemswalia. Lao huyu Bashiri hebu lala hivi. Hapo hapo tugeuka namna hii. Umeona hii? Hatutomkafini namna hii. Kwa nini hatumkafini akiwa namna hii? Kwa sababu akimaliza hatuwezi kumswalia akiwa namna hii. Twaweza kumswalia akiwa namna hii? Kwa sababu mimi kibla ni hichi. Huwezi kumswalia maiti namna hii. Ima sasa wewe ikiwa kwako wewe wataka maiti kitwa kiwe upande gani? Upande wako wewe imamu, mwili uwe, yani ima ukitaka mwili uwe upande wako wewe, umenifahamu ha? Yani uwe upande wa kulia wako wewe, mwili uwe upande wa kulia, utamwambia Bashiri weka kitwa huku. Akiweka kitwa huku, mwili wake uko upande gani? Wa kuliani mwangu. Tuko? Hii yafaa. Na namna hii ni maiti mahala pamoja tu hulazimu aswaliwe namna hii. Kwa mwili uko upande wa kulia wa nani? Wa imamu. Jamani nifahamuni vizuri. Si mnaona mimi nimesimama kitwani? Mwili uko upande wa kushoto wangu au uko upande wa kulia wangu? Hii namna hii ni lazima mahala pamoja tu ndo huwekwa namna hii. Ni wapi? Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini msikiti wa Mtume? Kwa sababu tukimweka namna hii miguu itakuwa upande wa nani? Mwambie hoyo uko sauti. Tumefahamu? Nisikizeni vizuri. Hivi msikiti wowote waweza kumweka maiti namna hii. Sawa maiti ya kiume, sawa maiti ya kike. Ila msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msikiti wa Mtume hatowekwa na lazima tumweke namna hii. Lakini misikiti mingine inaweza kumweka hivi kitwa kikawa huku. Haya, tuseme leo janaiza imekuja kinyume. Bado hatujamkafini. Tutaweka sasa. Si sasa maiti tu onesha hageuka. Simuona namna hii? Maiti imeetwa kitwa kiko huku, we imamu usishindane. Usiwaambie watu geuzeni janaiza. Na majanaiza mengine jamanini hayangatiki. Utaka forklift lile mazito. Wewe imamu ukija ukipeleka mkono sikito umekuta nini? Umaiti uko hadariki. Ukija ukipeleka mkono tu wakuta umeshika nini? Maana yake kichwa kiko upande ndo huku. Tumefahamu? Njoo hapa. Utakuwa mwili kwa upande wa kushoto wa nani? Mwili kwa upande wa kushoto wa nani? Wa imamu. Lakini ikiwa ni msikiti wa Mtume haifai kumweka namna hii. Tukimweka hii kwa sababu hii miguu itakuwa iko upande wa nani? Wa kaburi la nani? Mtume swalla salam. Kwa kuheshimu kaburi la Mtume hatutaki tumweke maiti namna hii.
Peke yake. Lakini hata msikiti wa Maka, eka huku eka huku, yote sawa. Mumenifahamu? Sasa twataka kumkafini. Je, tumweke hivi kitwa kiwe huku ili mwili wa upande hunu, au kitwa kiwe huku ili yote nimekwambia nini? Sawa. Na sawa awe mwanamume, sawa awe, kwa sababu tukija huyu mwanamume, samahani Bashiri, utabaki vile vile Bashiri, lakini tumepata kuna mwanamke mkulu wa Bashira, si huyu mwingine uko hapa. Mi badala ya kusimama kitwani nina khiari ya mambo. Kiwa mwanamke, ima nitasimama kifuani au nitasimama kiunoni. Na ni kwa nini nitafanya haya mawili? Mtume swalla sallam alikimtunga ule maiti ili astirike. Kuna maiti wengine wana kiuno kikubwa na kuna wengine wapenda kuya kumwangalia ule maiti. Mtume akisimama kiunoni msimuone. Kuna maiti wengine wana kifua kikubwa, Mtume akija kusimama kifuani. Kwa hiyo akiangalia maiti ya kike, akiangalia hali ya ule maiti. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufa ilikuwa hakuna haya majeneza ya nini? Ya kufinika. Kwa hiyo tumekubaliana katika kumkafini maiti tutaangalia sisi tukiswalia kitwa huwa upande gani, kulia kwa imamu, mwili ukawa kushoto, au kushoto kwa imamu, mwili ukawa kulia, yote nini? Sawa. Tukisha kumweka huyu maiti tutahakikisha sawa, hii miguu tutafanya nini? Na kabla ya kumweka huyu hii kafani, sehemu nyingine hizi zikiwa tatu hupishana. Uzuri ziwe kila hii moja yamtosha huyu. Umeona sasa hii haimtoshi, hii ataka ije yenyewe mpaka ifanye nini? Tuko subhanallah, yani wewe hata Mungu akakujalia bado ni hai, hutoki hapa. Tuko yataka hii moja ikija, hii yaja mpaka huku, sio ishikiwe na hii, hii yaja yenyewe mpaka huku, yageuza hii. Na ndio ukaona katika hadithi Mtume swalla salama alipoelezea na Aisha anena kwamba Mtume ametuambia adrijuhu idrajan, yani hii kafani muingize kwa namna hata lao kawa uko hai hawezi tena kutoka. Yani wewe tukakuata tu kwenye hii na uko hai tukala kona. Mathalan tumemweta maiti hapa, mara usikie jamaa siyafa mimi, kutakufa walokuwa hai lakini hatoki. Kutakufa walokuwa hai lakini yeye hatoki. Sura ile kafani ilivyokuwa tight, na utakuta mashallah wenye kukafini vuta vuta, hata kama huyatoa kitu hutoka kitu. Sasa ndio ukaona kwa nini huyu maiti tukamkafini kwa namna ya swala. Kwa nini tukamkafini kwa namna, yani tumweke kama tunataka kumswalia na sisi, manake huyu maiti atakuwa kwenye, si tumemuosha. Baada ya kumuosha tumefanya nini? Tumemfuta maji. Sasa kawaida wakati akioshwa huwa namna hii, sawa? Tukimaliza kumuosha tumemfuta maji, tutambeba na lile ile bashiti au tauli, tutambeba vizuri, tumweke hapa. Tukisha kumweka hapa sasa, kazi za pamba huanza hapa. Atatiwa pamba, afinikwe kwa pamba hapa, atiwe pamba, pamba humu, pamba humu, sehemu ya siri kutiwe pamba kwenye maatifi hivi viganja pia tumweke pamba. Lakini suala kwa nini iwe namna hii? Kwa sababu on the spot tukishakumaliza tukumkafini, twahitaji tufanye nini? Pale pale alipokafiniwa yahitaji aswaliwe. Kwa nini? Kwa sababu ule mbano wa ile sanda twaweza ile tukimuinua kitu kikaachia, akatokwa na haja, Akitokwa na haja ina maana amekuwa una nini? Najisi. Kutanguka udhu, ana najisi. Maiti hatanguki tena udhu. Ina maana sisi madhhabu ya Imam Shafi, mume humtangua udhu mke na mke humtangua udhu, sisi madhhabu yetu Imam Shafi. Lakini huyu maiti kuna watu kwenda kumwajihi, sisi huita kuwajihi. Kuwajihi nini? Yani kwenda kumwaga kabla haja nini, huambiwa huu uso atewazi wale watu wake, kila mtu huja akambusu sehemu kama hii. Sasa utasikia watu wakikwambia hey, waingie maharimu zake tu. Ukiuliza sababu, watakupa sababu ambayo haikubaliki kiakili. Ilikuwa sababu wakwambia waingie maharimu zake tu kwa sababu huyu mwanamume hastahiki kuonekana na wanawake ambao si maharimu zake. Sawa? Lakini wao watakwambia wasende wakamvundia udhu, wasije wakamvunjia nini? Maiti havundiki udhu, kwa sababu mkewe aweza akaja akambusu hapa, atavundika yeye mke udhu, lakini huyu havundiki udhu. Sasa sisi maana ya kumswalia pale pale baada ya kumkafini ni kuogopea la samaha Allah, lau kumetoka najisi tulimswalia kabla hajatoka nini? Kwa sababu lau tukiwa na hakika ametokwa na najisi, ni lazima tena tuitoe ile sanda, sababu hatufai kumswalia na najisi. Tutoe sanda, tutoe pamba. Sasa hata kama hatukuiona, kwa sababu tutakuwa tumemwekea pamba sehemu ya makalio, sehemu ya makalio itawekwa pamba kubwa, pengine imetoka najisi ni kidogo, najisi kidogo na nyingi ni najisi. Kwa hiyo hata tukimtukua tukija naye msikitini akiswaliwa, kumbe alikuwa na najisi, lakini tushawahi kule nyumbani kufanya nini? Kumswalia. Na wale watakao kuswalia pale nyumbani wakija msikitini hawana kuripiti swala ya janaiza yao, wameimaliza pale pale. Na ndio tukasema tumkafini kwa namna ya kuswaliwa, ili tukimaliza tu immediately muko uzuri maiti aswaliwe na swafu nne, muko watu watano, imamu atasimama hapa, mmoja swafu ya kwanza, wa pili, kila mmoja, yani kila mtu mmoja iwe ni nini? Swafu. Kila mtu mmoja kwenye swala maiti. Umuhimu swafu kuwa nyingi kuliko kuwa swafu moja. Lao msikitini swafu moja, tutawazigawanya zile swafu, waambie watano watano, kwa sababu hadithi ilokuya kwamba mwenye kuswaliwa na swafu nne. Kwa hiyo swafu kila zikiwa nyingi ni bora kuliko kuwa swafu likawa refu. Tumefahamu hapa? Sasa huyu, hii miguu hufungwa, lakini hii miguu hufungwa ikiwa miguu yenyewe yakubali, ikiwa mpaka kuileta ni kuivunda, la. Maana kuna wengine miguu yao imeketi kama tairi za tuktuk. Umefahamu ha? Wewe angalia vile zile. Sawa? Sasa wewe angalia lile, wajua maiti hufanywa lile liwezekanalo. Mtu amekufa miskini, imepinda, imetoka katika kawaida, shingo imepindana, usivunde kwa wataka anyoke. We mkafini vile kadri almustata. Lakini ni mtu amekufa kimaumbile, yani wewe ukivuta huu mkono ukitaka kuuweka yaekeka, lakini mkono hauwekeki, mkono kwa namna hii, basi uweke hapa hapa. Umenifahamu? Tutamfunga hizi hapa. Ewe maiti angalia chemua. Ucha kichemua. Kama ni mwanamke, wanawake wako aina mbili. Kuna wanawake Mwenyezi Mungu amewapa kifua kikubwa, kuna wanawake amewapa kifua si kikubwa. Kama kifua ni kikubwa, wenyewe hujua baada ya kumvalisha ile nguo yao ya kike, kabla ya kumvalisha kifua pia ni huwa ni uzuri, wana kamba yao maalumu ya kuzuilia kile kifua kisisambaratike. Uko hai, mevaa sidiria. Na alhamdulillah siku hizi, zamani ilikuwa pengine mtu kuona kifua kikubwa ni ila, siku hizi wanawake hutia na magazeti haswa kuoneshwa na mifua mikubwa, henda wakapiga na masindano kaitafutia wenyewe maradhi. Wanakamba hufungwa ili aketi kwa namna ambayo kwamba mikono haitopata kupanuka zaidi, kwa sababu kifua kikikuwa kikubwa atakuwa imeshuka kwa huku kile kifua, la, ili awe namna hii. Sasa katika kuikafini hini, lazima sisi tuangalie hii kafani. Lao ni hii moja ingetosha, lao ingekuwa ni hii moja ingetosha. Mwanzo hutukuliwa upande wa kushoto. Haya, bismillah. Haya, wako haraka wakusaidia huku, keti kwa huku Abdallah. Aha. Bismillah. Ha. Vuta hii. Vuta kwa nguvu. Yataka mmoja weko hapa kati. Ewa. Sasa umeona hii ikija hivi, hii twaitatia kwa kiasi kwamba lao ingekuwa hii ndio kafani peke yake ingefanya nini? Ingetosha. Sasa si umeona? Si umeona imekuja namna hii? Tukija hii tena, hii ndo khalas. Ha? Umeiloki. Tuko tumefanya nini? Maana yake tukishakuleta haya, wata hii hapa. Bashiri, kama upate pumzi nena, hatutokwenda mbio, toyo uko hai. Ha? Si umeona? Sasa hii tumeshailoki ile. Yaani hii kiasi cha kuileta na hii khalas. Huyu hapa hatoki hata kwa ndia. Tuko. Unajua hatuwezi kufanya exactly kama maiti. Ha, lete na hiyo. Bashiri huko? Amena uko sawa. Sasa huwa kuna kamba, kitambara kirefu. Kile kitambara hufungwa sehemu nne. Sehemu ya kwanza wapi? Miguuni. Sehemu ya pili magotini. Sehemu ya tatu kwenye karibu ya mabega hapa. Wengine hufunga hapa katikati, lakini uzuri kwenye mankib. Sehemu ya nne, na ile kamba hufungwa kwa ndia ya uhodari, maanake huyu kafani huyu ametuletea ya mazoezi, si ya kukafini. Usijali Bashiri, si ya kukafini, ya mazoezi. Ile kamba hufungwa kiasi akifika kaburini ikiguswa tu yajiachia. Lakini tutakubana wakati hapa twai nini? Twaibana ile kamba. Sasa umeona lao hivi hivi hatujafunga sisi kamba, au fungua hii kafani moja tumeifungua, na hii ya pili tumefanya nini? Tumefungua. Ambaki na ile sanda ya kwanza tu, si ndio? Sembaki sanda ya kwanza swala ya jamaa. Twafaa kumswalia hatufai? Twafaa. Toka Bashiri, toka. Mungu atakupa umri mrefu. Wenye ibada. Ha, ndo bado. Hayakafini, si, huyu ataitwa iye hayakafiniwa. Sisi tutamuita mekafiniwa huyu? Mekafiniwa? Mmeona mlioko huko? Amekafiniwa huyu? Sisi unaona hajakafiniwa, lakini kisharia huyu uko kwenye kafani. Kwa sababu kafani maana yake ni nini? Stara. Kafani maana yake ni nini? Twaweza kumswalia hatuwezi? Twaweza. Sasa utakuta mtu saa nyingine ukupigia simu, bwana Nataka umswalie babangu maitil ghaib. We muulize masala mawili. Mumeshamuosha? Naam. Hivi sasa amefinikwa? Naam. Khalas swali. Lakini yeye atakwambia lakini bado hatujamkafini. Mumemuosha? Mshamaliza? Hivi sasa yani kwa maana lao angekuwa namna hii, umefahamu? Tutasema bado hajastiriwa. Tuko lao akawa namna hii au hivi, huyu maiti ndivyo stiriwavyo hivi, hajastiriwa. Si sengine maiti ingine utaona amekafiniwa lakini uso bado uko nini? Angojea ule mwenye kumwajihi. Hashimu, tuko hapo? Wewe angalia kwa hapo zaidi kuliko kuangalia live. Sasa wewe lako wewe ulizia tu, je, mumemuosha? Ndio. Hivi sasa yuko kwenye stara? Ndio. Bas simamani muswali. Yo watu wakiingia kwa hawajui masala aliyoko, akaona Bashir uinuka hapa. Bas hapa nafaa kuswalia, sifai kuswalia? Tuko jamani, tufahamuni haya masala. Kwa nini nafaa kuswalia? Kwa sababu si sharti ya kumswalia maiti awe ameshakafiniwa. Ni sharti ya kumswalia maiti awe amefanywa nini? Ameoshwa. Asooshwa haswaliwi. Asooshwa haswa. Jamani, nisikizeni Kiswahili, narudia tena. Asiyeweza kuoshwa haswaliwi. Kwa mfano, mtu amekufa baharini, amezama baharini, huko ndani ya maji, au sio? Lakini ameoshwa, amezama? Najibuni swala, ameoshwa, amezama? Hatufai kumswalia. Na we huyawahi, ushawahi kuona swala maiti watu wamezama baharini ukawaambia kuna swala yao ya maiti? Kwa nini? Kwa sababu hawakupatikana kufanya nini? Kuoshwa. Wao wamekufa baharini lakini hawakuoshwa. Ni sharti aoshwe. Lau maiti tujalie huyu Bashiri, maiti imekufa, wali min auliya illah, akawaambia alipokufa, shekhe amekufa leo, niombeni Mungu, ngojani nikaoge. Maiti akaenda mpaka choni akaoga. Hatumswalii mpaka tumuoshe sisi. Au tumna maiti tumemweka, tukifungua chumba huona watu weupe, sema si malaika tumetumwa kufanya nini? Muosheni. Lakini hatutomswalia mpaka tumuoshe sisi. Tuko jamanini. Lakini hailazimu kumswalia maiti, ni lazima amalize kufanya nini? Kukafiniwa. Tukimaliza tukumuosha immediately, tunao uwezo wa kufanya nini? Tuko meoshwa maiti jiranini hapo, sawa. Pengine msikiti ulioko nao kuna sehemu misikiti ya wapi? Misikiti juu, chini maduka, chini maduka, juu ndio nini? Sawa. Maiti na ngazi zenyewe, pengine ngazi zimesimama na chombo chenyewe kilokufa chombo cha kisawa sawa, basi hakuna tatizo. Waambie wamuoshe, wakisha kumuosha nyi huku mswalieni, nyi mtamswalia maiti ile. Tuko taabu kumpandisha msikitini na kuya nyumbani hatuwezi. Muhimu kish nyi sasa, huyu atakwenda kuswaliwa alasiri hoko hoko makaburini. Makaburini msikitini ule kidogo, nyinyi swalini kabisa. Mkisha kuswalia dhuhuri mswalieni ule, si ameshaoshwa, mswalieni kabisa. Lakini tutamkafini kitu saa 8 8, sawa. Kumuosha mmemuosha, hamjamuosha? Mi huzungumza na nyinyi, sizungumza na watu kwenye mitandao. Huyu maiti mumemaliza kumuosha, hamjamaliza? Lakini shekhe, tutamkafini saa 8, kafini hata saa 10 na saa 10:30. Sisi tutakalo kulijua ni jambo moja tu, mumemaliza kumuosha, hamjamaliza? Madamu mmemaliza, mshatupa sisi authority ya kufanya nini? Kumswalia. Sisi tutamswalia. Tumefahamu?
Hakikisha mtu akikupigia simu fulani amekufa, wewe unataka kumswalia, hakikisha ashaoshwa. Kama hajaoshwa usisalie. Akimaliza kuoshwa huna haja ya kuuliza, huna haja ya kumswalia, hauwezi mpaka amalize kuoshwa. Ndugu yangu, nafikiri tumemaliza masala yako. Naam? Vipi? Rudi. Tuko? Huyu ameoshwa, lakini ameatwa hii sehemu kwa sababu ya watu kuja kufanya nini? Kumwaga. Sawa? Kufanya nini? Kumwaga. Je, twaweza kumswalia akiwa hivi? Ukinijibu ndio, ukinijibu la, unipe sababu. Ukinijibu ndio au ukinijibu sio, unipe. Sitokubali ndio bila sababu, nipe tu nipate kujua umefahamu vipi. Huyu hii maiti ya kike ya kiume? Sasa yao ya kiume eh? Pole Bashiri, tutakubadilisha badilisha pia. Hivi tutakuuliza, mwanamume aweza kuswali akiwa hivi? Una uhuru kujibu. Mwanamume akiwa hivi aweza kuswali? Hawezi? Kwa nini hawezi? Sikize suala. Ni hatia mimi, sitaki msaidizi. Wewe kichwa umefinika iko wazi, waweza kuswali? Huwezi? Waweza? Huwezi? Jamani, nikipointi mtu nataka yeye anijibu ili nielewe. Waweza? Huwezi? Na huyu na wewe kuna tofauti gani? Huyu mwanamume na wewe? Sasa suala liliyoko, tutamswalia vipi na huku hajafinikwa? Tutauliza, amefinikwa? Je, lao angekuwa ni hai vile alivyofinikwa angeweza kuswali hivi? Mwanamume tuko huyu Bashiri, hii fulana ya yelo isikuhuri, we jua hana kitu ndani, umefahamu? We fanya kama hana chochote, ilo msitiri nini? Ni hini sanda, hana chochote. Bashiri akiisitiri paka hapa, amevaa hii nguo, aweza kwenda kuswalia nayo? Hawezi? Jamani, nataka munifahamu vizuri ndugu zangu. Bashiri amejifunika mpaka hapa, maana yake uko hai, amevaa nguo mpaka hapa, aweza kuswali? Hawezi? Bashiri amevaa nguo mpaka hapa, yula kwenye mapaja huku, mashallah amefunika uzuri, lakini suruale hata si three quarter, ni half inch iko hapa kwenye mapaja hapa mwenyewe. Aweza kuswali? Hawezi? Madamu hawezi kuswali, hatuwezi kumswalia. Aweza kuswali, twaweza kufanya nini? Haishartizi kwamba lazima ameisitiri, kwa sababu nimewaambia si sharti ya kumswalia maiti awe amemaliza kufanya nini, kukafiniwa, lakini awe amesitiriwa sitara ambayo kwamba yeye yaweza, kwa sitara kama ile yeye aweza kuswali. Lao ingekuwa mwanamke, pole Bashiri, na yuwa we mwanamume tena rajal, lakini ni mfano tu. Sasa huyu ni Bashira, sawa? Bila shaka hapa tutakuwa mwanamke kawaida, mathalan ni wao wanawake si watakao kufanya, maanake shati nikubali na mimi mwenye kumsimamia huyu Bashira, na mimi ni nani? Si Izudin, itakuwa yeye Izudin kumsimamia mwanamke yoyote ule, sawa sawa, ni ustadha, si ustadhi, ni ustadha, sawa. Hapa tumemuosha huyu, tumemkamilisha, tunataka kumswalia.
Tutakuuliza wewe ustadha, huyu maiti kama alikuwa hai ataka kuswali hivi nyele wazi, ingawa huyu Bashira wetu nkipara kitwa wazi, aweza kuswali? Kwa hiyo mwambie ustadha, tuetee ile khimar. Manake mwanamke katika kukafiniwa kuna kitu chaitwa nini? Khimar. Khimar ni kitu ambacho kwamba hufinika nini? Kitwa. Na nyele huwa ziko kwenye nini? Kwenye kitwa. Umefahamu? Ile khimar huja ni kama hizi jilbabu vile vile, tutamvesha ile, uso uko wazi. Je, mwanamke uso ukiwa wazi aweza kuswali? Hawezi? Twaweza kumswalia. Tuko. Lakini mwenyewe mwanamke bado nyewe wazi. Kwani kama alikuwa nyewe wazi angeweza kuswali yeye? Hangeweza, hatungeweza kumswalia. Tumefahamu vizuri hapa, swala lilikuwa wajihi hili. Kwa hiyo ambie, hey, tumeshamuosha lakini uso uko wazi. Tutauliza, maiti ikiwa ya kiume huna haja, ikiwa ya kike na nyee, uso ni wazi, je nyele? Ukaambia hata nyele zake bado ziwazi. Ina maana lau huyu mwanamke angekuwa yeye uko hai angeweza kuswali nyele wazi? Hangeweza, huwezi wewe kumswalia. Sawa? Mwanamke uko ameshastiriwa lakini miguuni bado imeatwa wazi, ipate upepo miguu. Je, mwanamke miguu ikiwa wazi afaa? Afaa? Na wewe hufai kumswalia. Na katika masikitiko, wanawake kutojua namna ya kuisitiri. Umeona? Kuna wanawake huvaa nguo ndefu namna hii nini, lakini akitaka kuswali atainua mikono au ile leso. Si umeona ile leso, wakati yeye atakuswali, usinipige picha, onani nyinyi tu wanaume. Akiinua mikono namna hii, ile mikono huonekana kwa ndani. Umeona huonekana kwa ndani. Ikionekana hapa ile mikono, khalas, swala imetanguka. Lazima awe na kitu kimekava hapa, kitakava. Hii haifai kushuka, sababu hii kuanzia hapa lazima. Ndio kaona wanawake wengi wa Kiyemen nguo zao wana kikota hapa. Kuna clip hapa kap yashika, hata akinua mkono haiteremki. Lakini wanawake wetu wasiwasi katika kutawadha mwingi tu. Kwa hiyo jamani, tumefahamu ni wakati gani twafaa kumswalia hata kama hajamaliza kufanya nini, kukafiniwa. Sasa pengine aweza kunena lakini amefinikwa leso huu mwanamume. Tumemaliza kufanya nini? Kumuosha. Sanda haiyaya, mke wake akatuletea leso kubwa, mfinikeni. Tumemfinika leso mwanzo mpaka mwisho. Twafaa kumswalia? Hatufai? Unajua mimi mkinipa jibu nitajua mumenifahamu. Yafaa, tutamswalia na leso zake, kwa sababu leso ya stiri haistiri, ila tu mwanamume leso una mahala pake huifunga, na mwanamke leso una mahala pake. Leso ni ile ile, kuna mahala ukiifunga itakuwa mbalaa. Umefahamu? Usije ukakosea ukaambiwa leso vaa mwanamume na mwanamke, lakini mwanamume ana mavazi yake na mwanamke ana mavazi yake. Kwa hiyo maadamu amefistiriwa, nimekwambia mimi hata gunia akifinikwa, sisi tutafanya nini? Tutamswalia. Tumefahamu vizuri hapa? Kuna swala hapa? Naam. Haya, sasa tuende kwenye masala. Santa Bashir, mkundieni mwenyewe hizi. Naam, onza hapa. Haya, zitie mfukoni, zimeletwa sadaka msikitini, hatuhisi zitamfanani. Naam, swala lako basi.